Katika kutekeleza ile ahadi ambayo Mheshimiwa Rais aliwaahidi wananchi kipindi alipokuja wakati wa mafuriko ya mvua mwezi Novemba kama alivyosema Mzee Zaharani. Kwa kweli sasa hivi hapa tupo sehemu kavu sana, lakini sehemu hii ni kavu kwa sababu hali ya hewa sasa hivi ni jua, lakini unapofika wakati wa mvua hapa tuliposimama huwezi kufika. Kwa kutokana na kilio cha wananchi na sisi wenyewe kupitia kamisheni ya kukabiliana na maafa tumeshirikiana na taasisi mbalimbali ambazo tunazoshughulika na maafa, mfano Zimamoto, Kemkemu, ZBA ambao wao wanashughulika na majenzi pamoja na idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara pamoja na halmashauri husika kuhakikisha kwamba tunafanya kila jitihada kutengeneza miundombinu ambayo itasababisha kwamba pale zinaponyesha mvua kubwa ile athari ya maafa haitoweza kuwa kubwa au haitotokezea kabisa. Kwa kitu ambacho tunachokiomba ndugu wananchi kuweza kutupa mashirikiano, na siku ile alipokuja Mheshimiwa Rais alisema kwamba ushirikishwe katika kila hatua. Kwa hii hatua ambayo tulichukua leo tumewashirikisha wananchi, na wewe ndio msemaji wao mkubwa hapa. Hata siku alikuja Mheshimiwa Rais uliongea, na haya tunayoyafanya yote tumewashirikisha kutoka taukia siku ya mwanzo, na hapa sisi hatuondoki mpaka hii kazi imalize. Kuna baadhi ya maeneo itabidi yataathirika, kama ile sehemu ambayo ya kupita magari pamoja na watu, tayari tutaleta makalvati, tutajenga pale ili kuhakikisha kwamba mawasiliano wakati wote yanapatikana. Na sasa hivi tunavyojua tuna magari makubwa hapa Zanzibar ambayo yanabeba vifaa mbalimbali vya ujenzi. Kwa kalvati tutakazoziweka hapa tutahakikisha kwamba gari ya tani 20 inapita bila ya matatizo yoyote. Lakini huu mtaro ambao tunajenga tutahakikisha kwamba tunajitahidi kuweka miundombinu kama injinia alivyosema kule mwanzo, tutajenga ukuta ambao utazuia maji yasiondoke yote, kwa sababu maji haya bado yanaendelea kuhitajika na wakulima na mambo mengine vile vile. Hata hapa tuna kisima cha Zawa kinahitaji shelter ya hapa ili kuhakikisha kwamba kisima wakati wote kinapata maji. Kwa hiyo kule eneo la mwanzo tutajenga ukuta, alafu kwa kiasi fulani tutaacha nafasi ya maji yanayozidi yaje huku, lakini vile vile na huku huu msingi tutaujenga ili uwe wa kudumu, ili maisha yote inapokuja mvua basi mvua zisilete athari kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kitu ambacho ninachotoa wito kwa wananchi, hili sasa nalizungumza kwa wananchi wote wa Zanzibar. Tunategemea kwa mujibu wa utabiri wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, tayari tunategemea kuanzia tarehe 10 ya mwezi Machi tunategemea kuanza wingu la mwanzo la mvua za masika. Na mvua za masika safari hii tuna wasiwasi huenda zikawa kubwa, kwa sababu bado ule mkondo wa El Nino haujamaliza msongo wake. Kwa hiyo kunategemewa kutakuwa na mvua kubwa, kutakuwa na upepo. Kwa hiyo vile vile kwanza tusafishe maeneo yetu, tusafishe ile mitaro ambayo maji yanapita. Mitaro yetu hii kama hatujaisafisha sasa hivi itasababisha maji kutwama na kuingia katika majumba yetu na kuleta maafa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Wazanzibari wote kuhakikisha kwamba kuanzia sasa hivi manispaa na halmashauri zote zinashughulikia ile mitaro, lakini vile vile yale maeneo ambayo yanapita maji na yanatwama maji. Lakini vile vile wananchi ambao wanaishi mabondeni, yale mabonde ambayo tunajua yanajaa maji, tunaomba kuanzia sasa hivi waanze kuchukua tahadhari, na wale ambao wanaweza kuhama basi wahame ili wasije wakapata hasara wakati wa mvua zinaponyesha. Unajua mvua hazina kipimo. Sasa hivi tuna mabadiliko ya hali ya hewa na nafikiri hata hali ya joto nafikiri mnaiona sasa hivi Zanzibar tunakwenda mpaka wakati mwingine tunafika nyuzi 35, ikishuka inakwenda mpaka 30, kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini vile vile kwa kuwa tunategemea mvua zitakuwa na upepo, vile vile watu ambao tunaishi karibu na miti, hasa ile miti ambayo imeshachoka matawi yale, basi tuweze kuipunguza yale matawi ili mvua zinaponyesha na upepo isije ikaleta athari. Hata minazi, kuna minazi ambayo imeshakaa muda mrefu imeshachoka. Wananchi wenyewe wanaoishi katika maeneo ya vijijini wanajua kwamba mti huu ikinyesha mvua, ikija upepo unaweza. Kwa hiyo tusisubiri mpaka maafa ameshatokezea ndio tukaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote wa Zanzibar sasa hivi tujitahadhari na tujiweke tayari kwa mazingira yote atakayojitokeza.
Na hasa wakati wa mvua za masika ambazo tunategemea zitaambatana na upepo, lakini vile vile na radi za hapa na pale. Baada ya hayo, naendelea kuwashukuru tena wananchi wa hapa Kibonde Mzungu, tuendelee kutoa mashirikiano. Na mimi mwenyewe sio kama leo ndio nimekuja nitakuwa nimekuja kabisa, hapana. Nitakuwa ninakuja kwa wakati mwingine hata nje ya muda wa kazi, nitakuwa nakuja ili kuona chochote ambacho kitakachokwama, mimi nipo kwa ajili ya kuweza kukwamua ili kuhakikisha kwamba kazi yetu inakwenda kwa wakati na mafanikio vile vile.